Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Litakuwa la raundi 6. Kila raundi utapigana dakika 3 na utapumzika kwa dakika 1. Refari wa mchezo huu ni Steven Mwasamboma kutoka Mbeya. Red corner ni Furaha Mapepe na blue corner ni Daniel Mwanjali kutoka Mbeya. Hili pambano litakuwa ni la raundi 6. Kila raundi watacheza dakika tatu tatu na watapumzika kwa dakika 1. Nenda kule kwa. Aondoke. Asogee huko. Video unachukua na kwenye simu ya Aren chukua. Chukua hizi nini? Mwambie Aren. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anaendelea. Kutokana na ringi yetu mbovu, maboksa tujitahidi kuwa makini. Break.
Time.
Hebu tusapote vipaji.
Stop. Break. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mwisho wa pambano. Pambano letu kati ya Furaha Mapepe na Daniel Mwanjali kutoka Mbeya limeweza kuisha kwa technic knockout round ya pili kwa Furaha Mapepe. Knockout round ya pili ni Furaha Mapepe kutoka Rungwe.
Sielewi. Huyu jamaa akimaliza raundi tatu mwanaume, au sio? Mimi ni professional na mkanda mmoja sawa. Kuchukua mkanda usifanye masiara. Mimi ndio nawakilisha ubingwa wa wilaya ya Rungwe. Asanteni sana.
Ubingwa ni kawaida. Mimi mwenyewe ni champion, nishacheza mabingwa kwa mama kwenye mikanda na nishapiga na wanabebwa vitu kama hawa. Na mimi nimemtaka huyu, nimeona ni mchezaji na mimi ni mchezaji, kwa nikamtaka huyu. Sijamtaka bondia mbovu ambao hajui ngumi. Mpaka nicheze na mtu anaujua ngumi.
Safi sana, safi sana. Mimi niko tayari na kuweka mkanda hapa hapa.
Pambano la pili tunalo.
Huyo ndio Meshack Mwamkemwa kutoka Mbeya.
Meshaki Mwankemwa anakaa red corner, lakini mwalimu wa Morgan, mbona umeshuka? Huyu Morgan ni mtu ametokea, anapambana Meshaki, na mpambano huu hapa unakwenda raundi 8. Mpambano unakwenda raundi 8 na kila raundi wanapambana dakika 3 na kupumzika dakika 1. Time.
Time. Box. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haya, mpambano hapa anaitwa Isaac kutoka Mbeya, lakini mpeperusha bendera ya Tanzania. Napenda asante.
Mesha Kimankemwa na Eliudi Mogani, mshindi kwa technic knockout raundi ya tatu ni Mesha Kimankemwa kutoka Mbeya.
Halo, halo, halo. Huyu mtu jamani, enzi zake alicheza sana ngumi. Alikuwa ni bondia mzuri sana na amecheza mapambano mengi sana. Hata hivi mimi nashangaa kwamba mpaka leo anaendelea. Amecheza mapambano mengi sana, karibu yasiyopungua 70. Huyu mtu alikuwa ni bondia mzuri sana, mfahamu. Tumecheza wenzake tumeacha, lakini yeye bado anaendelea tu. Ni mtu ambaye anafahamika hata taifa anamfahamu. Hapo alipo ana pointi nyingi sana kitaifa kule. Na huyu ni mkubwa kwangu. Huyu ana miaka 62. 62.
Subiria katika usiku wa leo. Hawa ndio wanaume ambao wanatufungulia mwaka. Hawa ndio wanaume wa shoka. Hawa ndio wanaume wa gonga nondo. Hawa ndio wanaume wa masumbwi. Hawa ndio wanaume wa mawe. Mawe, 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 mawe. Hawa ndio wanaume.
Dakika moja.
Threat has been detected. Threat has been
Okay, wait, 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 wait. Second out of the ring.
Threat has been detected.
Second out of the ring.
Threat has been detected.
Box. Raundi ya kwanza ndio inaanza mpambano wetu kati ya Allen Kabumba kutoka Mbeya na Ezekia Kainga kutoka Songwe. Break. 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 One. Box. Okay, box. Break. Break. Time. Time. Mwisho wa raundi ya kwanza. Mwisho wa raundi ya kwanza. Mwisho wa raundi ya kwanza. Kaweza michezo ya ngumi. Hapa kazi, hapa kazi, hapa kazi.
Mimi naitwa Chui Kitengo Mawe, namtamani huyo Kabumbu.
Huyu kabumbu mimi namtamani, tunaitwa Chui Kitengo Mawe, namtamani anipambanie muda wote, nahitaji anipambanie ndio nibwage naye. Chui mimi huyu nimemtamani Chui Kitengo Mawe, nimemtamani udogo, nataka nibwage naye. Mimi nataka nibwage naye.
Has been detected.
Nataka nibwage naye huyu. Mimi Chui Kitengo Mawe nataka nibwage naye huyu.
Oi, habari gani? Shwari. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru kocha wangu popote alipo, huyu ndio kocha wangu. Pili, nisimsahau master wangu Mishek, au sio? Popote utakaponiona mimi utamuona master wangu, au sio? Huyu jamaa si anataka mechi hata sasa hivi. Bwana, asante sana, asante sana, asante sana. Oya.
Bondia anaitwa Kalame Nyawila. Kalame Nyawila. Wakati mimi Kalame Nyawila alikuwa kapteni wetu, tunakwenda kucheza mabingwa Tanzania. Huyu akiwa mdogo, huyu Benson akiwa hivi, kanifuata pale, kaniambia kaka unanikumbuka? Nikamwambia mdogo wangu sikumbuki, ndo akaniambia bwana, mimi Beni. Maana tukamwita Benson, tukamwita Beni, huyu ni Southpaw, bonge la bondia. Na kakake alikuwa anampenda hatari. Hadi mimi akanipeleka mimi kumpenda huyu mdogo. Kwa anapiga ngumi namjua vizuri sana. Hivyo sasa game inayofuata kwa kushirikiana na Sam na mkurugenzi wa uwanja tunaandaa game. Kuna watu hapa wametambiana. Kuna mtu anamkanda, kuna mtu huyu sio amepigana nani sio na nani. Tunaandaa game. Mabingwa Tanzania zitakuja kupigwa hapa. Digula amejitambia hapa. Huyu na ndo nani? Mapepe amejitambia hapa. Tunataka tuje tuone ngumi katika ukumbi huu. Muhimu tupeni support ya mabondia wakubwa sana. Wadau tuwasapoti mabondia. Amejitoa, ametoka alipotoka amekuja hapa. Lengo ni kuamsha ngumi Songwe. Wanaamsha vipi ngumi Songwe? Ni sisi kuwasapoti. Mimi ndo nilipelekea mwalimu akaja huku, akanitafuta. Bahati nzuri kuna simu nikamwambia nenda sehemu fulani, akawasiliana na Sam.
Threat has been detected.
Kwa sababu ukaribu wangu mimi na yeye. Kwa tuwasapoti timu ya ngumi, tutaandaa bonge la game.
Threat has been detected.
Wewe una mkanda? Unao? Wenye mikanda tutaileta hapa.
Threat has been detected.
Tutaarrange, tutatafuta wadau wa support hii kitu. Tumeelewana? Tutatafuta wadau wa support, tutakaa chini, tutasaini mikataba, tunaandaa game, mikataba ikija mezani, tunamaliza kila kitu. Nani asiyotaka mkanda ubaki Songwe? Anayetaka mkanda ubaki Songwe nani? Yoyote anataka mkanda ubaki Songwe, Digula Songwe, huyu Kiela. Anataka mkanda ubaki Songwe nani?